Yes. Bwana anaitwa Mbosso Mushedede Kilungi mwenyewe. By the way, to be honest, kutoka ndani ya moyo wangu, mmoja kati ya wasanii ambao wanaelewa kitu ambacho wanakifanya na wasanii ambao wako very talented hapa Bongo ni huyu hapa Mbosso Khan Mushedede. Bana, anaweza kuimba, anaweza kuandika, anaelewa mashabiki zake wanataka nini na ana kila sababu 100% ya kuitwa msanii mkubwa na kuitwa msanii mzuri. Kwa yote, Mbosso siku ya jana alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika posti ambayo ilikuwa ina mafumbo kidogo. By the way, hatukuelewa vizuri kwamba hii ina maana gani. Aliandika hivi, aliandika O kwa kwenda vertical, aliandika O D B, lakini pale kwenye O akaandika May, kwenye D akaandika June na kwenye B akaandika July. So hatukuelewa vizuri kipi ambacho kinafanyika. By the way, tunakumbuka hata last EP ambayo Mbosso aliitoa ilikuwa inaitwa Room Number 3 RN3. Hatukuelewa alikuwa anatoa na gonga chumba cha kwanza, chumba cha pili, chumba cha tatu, anaandika RN3 hivi, na kitu ambacho kilienda sana na ilikuwa ndo jina la EP yake Mbosso Khan. Lakini mwisho wa siku promo ilienda vizuri sana hata kabla ya kutoa, na mwisho wa siku baada ya kuitoa tuliona asilimia 95 pengine au asilimia 90 za ngoma zote zilizokuwepo ndani ya EP zilifanya vizuri na zilienda mjini kwa asilimia 100. Kama tunavyokumbuka, Power ilitoka ndani, Bonge la Dada ilitoka ndani, lakini pia na nyimbo nyingine kadha wa kadha zilitoka ndani kwenye EP ya RN3 yake Mbosso Khan Mushedede. So siku ya leo pia ameshare, I think ni masaa 2 kama sio lisali moja ambalo limepita, ameshare pia kupitia huo ukurasa wake wa Instagram na kutoa teaser ya kipande cha ngoma ambayo anatarajia kuitoa siku ya tarehe 21 mwezi Mei mwaka 2026, ngoma ambayo inaitwa Ozalima. Hii ni moja kati ya project ambayo Mbosso anatarajia kuitoa siku ya tarehe 21, ni siku chache zijazo, siku kama 3 2 zijazo anatarajia kuitoa hiyo ngoma inaitwa Ozalima. By the way, mara nyingi promotion au teaser ambayo anaitoa kunakuwa kuna sound inasikika pale ndani. So kwa sound ambayo inasikika pale ndani inaonekana kwamba ni nyimbo ya mapenzi, lakini the way pia walivyo act pale ndani, anaonekana yuko na mwanamke, wanaenda ndani, kuna Mbosso Khan, kuna Khan ya kofia like mwingine anacheza kama bonge la dada, mwingine anatoka huko na kofia anamletea, wanaondoka. By the way, inaonekana kwamba ni ngoma fulani ya mapenzi ambayo imetulia sana. Tunamjua Mbosso kwenye angle ya kuandika ngoma za mapenzi, jamaa hajawahi kutufelisha hata siku moja. So we expect the good thing from Mbosso. Tunategemea kitu ambacho mashabiki watakipenda, mashabiki zake watakipenda, si mashabiki zake tu, lakini pia mashabiki wote wa muziki wanaopenda muziki mzuri, muziki uliotulia, basi bila shaka kazi ya Mbosso wataipenda. All the best kwa Mbosso, lakini pia all the best kwa sisi ambao tutaipokea ngoma yake Mbosso Khan Mushedede Kilungi mwenyewe, bila shaka itakuwa kali sana. We are waiting for tarehe 21 mwezi Mei 2026 for Ozalima. So Ozalima is coming, it is on the way from Mbosso RN3. Bwana, iwe siku njema kwako, tusubiri hiko kibao cha Mbosso Khan Mushedede. Hii ni Mega Media Tanzania, usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment. Mimi ni BALAMA TZ,